Mashindano ya mataifa Afrika. Wenyeji wa michuano ya mataifa Afrika Gabon imekuwa nchi ya kwanza kutaja kikosi chake cha wachezaji 23 watakaocheza michezo ijayo ya mataifa Afrika, huku nyota na nahodha wa timu hiyo Pierre Emerick Aubameyang akiongoza kikosi hicho. Kocha Jose Antonio Camacho ametaja kikosi hicho chenye wachezaji watatu wanaweza soka nyumbani na wachezaji wengine watatu wamewekwa kwenye akiba ili kuweza kuziba pengo la pale kama kutatokea tatizo lolote kati ya wachezaji 23 waliowataja. Kwenye kikosi hicho kinachoongozwa na nyota wa Borussia Dortmund Pierre-Emerick Aubameyang, pia yumo kiungo wa Sunderland Didier Ndong alirejea kwenye kikosi hicho baada ya kuenguliwa kwenye michezo ya kufuzu kombe la dunia dhidi ya Mali mwezi Novemba mwaka huu. Wenyeji Gabon watacheza mchezo wa ufunguzi wa michuano ijayo mataifa Afrika mwaka 2017 dhidi ya timu ngeni kwenye michuano hiyo, timu ya Guinea Bissau, siku ya ufunguzi wa michuano hiyo Januari 14. Timu ya taifa ya Misri The Pharaohs itamkosa mlinzi wake wakati Rami Rabia kwenye michuano ijayo mataifa Afrika itakayofanyika nchini Gabon kuanzia Januari 14 mwaka ujao. Taarifa iliyotolewa na timu yake ya Al Ahly imesema mlinzi huyo aliumia kwenye mazoezi siku ya Jumapili na atakuwa nje ya dimba kuuguza majeraha hayo kwa kipindi cha wiki 6, hivyo hawezi kushiriki michuano ijayo ya mataifa Afrika. Kocha timu ya taifa ya Misri Hector Cuper amekuwa akimtegemea sana Rami Rabia kwenye sehemu ya ulinzi wakati pamoja na Ahmed Hegazi amecheza naye kwenye timu ya Al Ahly. Kwa sasa hivyo akimkosa itabidi amwite mlinzi wa Zamalek Ali Gaba ili kuziba pengo la Rabia aliye majeruhi. Misri inarejea kwenye michuano hiyo ya mataifa Afrika baada ya kuikosa kwa miaka 7 tangu mwaka 2010 kwenye michuano iliyofanyika nchini Angola na wao kutoa ubingwa. Mafarao hao wamepangwa kwenye kundi D pamoja na Ghana, Mali na Uganda inayoshiriki michuano hiyo kwa mara ya kwanza tangu walipofanya hivyo miaka 39 iliyopita. Pia hapo katika timu ya taifa ya Uganda wanasubiri pesa kutoka kwenye Wizara ya Michezo ya nchi hiyo kwa sababu hawana fungu. Shirikisho la soka la Uganda FUFA anasema limeomba pesa kutoka serikalini na serikali inasema itawapa hadi waziri wa elimu na michezo Janet Museveni ambaye pia ni first lady aidhinishe kutolewa kwa pesa hizo. Na kambi ya timu hiyo imechelewa ingawa ilibidi waanze kuweka kambi huko nchini Tunisia. Na nahodha na kocha wa zamani wa timu ya taifa ya Nigeria Super Eagles Sunday Oliseh ameteuliwa kwa kocha mpya wa timu ya daraja la pili ya nchini Uholanzi inayoitwa Fortuna Sittard. Oliseh aliendelea ngazi kuifundisha timu ya taifa ya Nigeria miezi 10 iliyopita. Amesaini kandarasi ya miezi 18 kuifundisha timu hiyo, huku mmiliki wake Mturuki Eastern Gun akisema amefurahi mno kumpa kazi hiyo nguli huyo toka Nigeria. Enzi zake akicheza soka, Oliseh aliwahi kucheza soka nchini Uholanzi kwenye timu ya Ajax Amsterdam kati ya mwaka 1997 na 1999. Pia alicheza soka kwenye timu ya Juventus Torino Italia na Borussia Dortmund ya Ujerumani, huku akisaidia nchi yake kutoa ubingwa wa Afrika mwaka 1994 na medali ya dhahabu kwenye mashindano ya Olympic mwaka 1996. Wakuu wa timu hiyo wamesema walikuwa wakitafuta mtu ambaye anaweza kuifanya timu yao icheze soka la kuvutia na la ushindani, hivyo wanahakika Sunday Oliseh ataifanya kazi hiyo na ni mtu sahihi kwao. Nifikia tamati ya habari za michezo, huku hamna habari ya China.
Asante, asante. Habari za Christmas tutaongea baadaye.
Asante sana.
Na mtazamaji, ni wakati wa kupata